Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tazungumza kuhusu jambo moja, kuombana msamaha. Mara nyingi ikifika Ramadhani tunaombana msamaha, na ambapo unafaa tuombane msamaha kila siku, lakini tukikaribia Ramadhani, tukifika Ramadhani tunaombana msamaha. Naomba marafiki, majirani walio mbali, lakini mahali pamoja tunasahau sana. Nafaa tukumbushane. Kusengenya kwingi ni kwa ndugu, ndugu kwa ndugu, ndugu, wala sio kwamba kuna chuki au mmekosana, lakini mara nyingi ndugu tukishikana, ndugu na ndugu, ndio tunaposengenyana. Tunasengenya ndugu mwingine, tunamsengenya mama, tunamsengenya mjomba, tunamsengenya shangazi, bila chuki, bila, lakini kusengenya tunasengenyana. Tunaongea kwa sababu tunasengenyana, tunamzungumza, baadaye tunasema ni yeye ndivyo alivyo, ndo makosa yake, lakini hatuwezi kumwambia mwenyewe, hatumface, na akitokea stori zinaisha. Basi msamaha, tuombane ndugu, tuombane wana familia, tuombe wajomba zetu, tuombe mama zetu samaha. Nikosea, mimi nimekukosea mzee wangu nisamehe, ndugu yangu nisamehe, kama ilitokea siku moja nikakusengenya kitu fulani. Na hiyo ni kawaida. Wifi, mashemeji, lazima tuombane msamaha, kwa sababu kusengenya kwingi ni kwa sisi tujua nao. Ule mtu ambao wakaa naye lazima iko siku ulimsengenya, kwa ubaya, kwa uzuri, tuombane msamaha kwa hilo. Wahadha, salamu alaikum.